Kwa wapenzi wake anaendelea kusalia kama mtu muhimu ambaye watamchagua tena katika uchaguzi wa mwaka 2021.
Na kila mwananchi wa Uganda anaona bora tu huyu mzee ndiye anaweza. Wacha tupilie mbali vyama, tufate huyo mwenye anaweza. Tunarudi 2021, Museveni anarudi. Kama mnaleta Besigye, yeye kawaida yake sana pigwaga tu, aje tumuonyeshe, tumulainishe, tumuonyeshe kwamba bado tulia hadi mpaka utakomaa katika siasa, ndio tutakupatia nchi Uganda.
Lakini mabadiliko ya anga ya sekunde kupereji na dakika kuzidi kuvunja ungo yanamtumia ujumbe kumtaka kumwambia kwamba muda wake wa kusalia mamlakani katika ikulu ya Kampala umefikia kikomo.
Museveni watu wanateseka sana, anafunga watu wote wanapinga yeye kwa kugeuza government yake, anawafungia bule, bengine wanaua. Sasa tunataka atoke kwa kiti kabla vitu havijakuwa vibaya.
Tumemchoka kwamba watu wote wamekwisha siba mambo ya Museveni.
Katika makala Kiriri cha Siasa hii leo tunaangazia siasa za rais wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni, mzaliwa wa Rukungiri mwaka 1944, mafanikio, changamoto na panda shuka zake katika siasa toka pale alipoabiri jahazi la siasa miaka 60. Mimi ni Awadhi Rashid wa Arusha One Radio.
Of Uganda, and that I will preserve, protect, and defend the Constitution.
Mnamo tarehe 29 Januari mwaka 1986, Jenerali Yoweri Kaguta Museveni alianza rasmi kushikilia urais wa Uganda, na tangu hapo amekuwa miongoni mwa viongozi waliosalia madarakani kwa muda mrefu barani Afrika.
His Excellency General Dr. Yoweri Kaguta Museveni. Viva Rais wa Uganda!
Museveni alijiunga na majeshi ya uasi ambayo yalimtoa aliyekuwa rais wa Uganda Idi Amin Dada kati ya mwaka 1971 hadi mwaka 1979 na Milton Obote toka mwaka 1980 hadi mwaka 1985. Mwaka 1970 Museveni alijiunga na kikosi cha ujasusi katika serikali ya Obote, na wakati ambapo Idi Amin Dada alipotangaza kuipindua serikali ya Obote Januari mwaka 1971, Museveni alikimbilia uhamishoni nchini Tanzania.
Dr. Obote will come back to Uganda as a citizen of Uganda, but not as a president of the Republic of Uganda.
Mvutano wa kushika dola kati ya Amini na Obote ulipozidi ukubwa, matokeo yake yalikuwa kuzalisha vita vya kikabila. Obote alikuwa kutoka kabila la Lango la kaskazini mwa Uganda na Amini alikuwa kabila la Kakwa kutoka kusini mwa Uganda.
In the army of the Amins and the Obotes and the Okellos, which are essentially the same army, tribalism was a very big factor. They would not trust you unless you are from their tribe. So to them, loyalty was based on the tribe.
Makundi ya waasi yaliyokimbilia Tanzania kutoka Uganda yalipanga jaribio la kuiondosha serikali ya Amini, lakini yalishindwa mwaka 1972. Oktoba mwaka huo huo, Tanzania ilitia saini mkataba Mogadishu uliokataza waasi kutumia ardhi ya Tanzania kuipiga serikali ya Uganda. Museveni alijitenga katika kundi hilo na kuunda kundi lake aliloliita Majeshi ya Mstari wa Mbele katika ukombozi wa Uganda hapo mwaka 1973. Museveni aliingia tena msituni mwaka 1980 kuiondosha serikali ya pili ya Obote, akiunganisha vikosi vyake na jeshi la Yusuf Lule aliyekuwa rais wa Uganda baada ya Idi Amin kuondolewa madarakani na vikosi vya Tanzania katika vita vya Kagera vya mwaka 1979.
Wananchi wa Uganda, songeni, endesheni mapambano, tutekeleze jeshi lote, tujenge Uganda mpya. Fukuzeni Obote huyu, songeni, endesheni mapambano, tutekeleze jeshi lote, tujenge Uganda mpya. Fukuzeni Simisi huyu, songeni, endesheni mapambano, tutekeleze jeshi lote, tujenge Uganda mpya.
Mnamo mwaka 1984 waasi wa NRA chini ya Museveni waliongoza mashambulizi kwa serikali ya Obote, hali iliyopelekea kugawanyika kwa jeshi la taifa la Uganda.
Hawana kazi hawa.
Baada ya migogoro isiyokwisha ndani ya jeshi la taifa na mapigano makali yaliyokuwa yakiongozwa na Museveni, mkuu wa majeshi Jenerali Tito Okello alimpindua Rais Milton Obote Januari 25 mwaka 1985 na kutangaza baraza la kijeshi kuongoza Uganda kwa miezi 12 kabla ya kufanyika kwa uchaguzi.
The overturn of government of Obote, it has not come for any politician in Uganda.
Okello alijaribu kuliunganisha jeshi ambalo tayari lilikuwa limegawanyika vipande vipande kwa kujaribu kuunda serikali ya mseto iliyojumuisha vyama vya Federal Democratic Movement, Uganda National Front, Uganda Freedom Movement na NRM yaliyokuwa chini ya Museveni. Hata na hivyo, Museveni alikataa serikali hiyo na kuendelea na mapambano yake dhidi ya vikosi vya serikali ya Uganda.
If you have got a government which has closed off all other channels of peaceful change, what else could we do except to surrender, to resign ourselves to slavery? And we couldn't do that.
Na pale mazungumzo yalipoitishwa huko Nairobi chini ya aliyekuwa rais wa Kenya Daniel Toroitich Arap Moi, Museveni aliweka masharti magumu ili kukwamisha mazungumzo hayo, huku vikosi vyake vya msituni vikiendelea kuteka sehemu muhimu za Uganda.
I have repeatedly stated in the past that carnage and insecurity which have plagued Uganda for close to 20 years have to be arrested by conscious human efforts.
I'd like to announce to the world that the signing of this peace agreement here today is a victory for the people of Uganda as a whole.
Jenerali Tito Okello alipinduliwa rasmi na vikosi vya Museveni Januari 26 mwaka 1986 na kukimbilia uhamishoni alikuaga dunia akiwa na umri wa miaka 82. Mabaki ya mwili wake yalirejeshwa Uganda, na katika mazishi yake Rais Museveni alimtaja Okello kama mtu aliyetumikia taifa lake na atakumbukwa kwa juhudi zake za kuleta amani nchini Uganda.
Tusonge, tusonge mpaka na Jinja. Mpaka na Jinja, hivyo leo. Jifunzeni siasa, mbinu za vita vya Obote, za vita vya Obote, za vita vya Obote.
Baada ya Yoweri Kaguta Museveni kushika dola mwaka 1986, alitazamiwa kwa imani na wananchi wa Uganda kwa hatua alizozichukua, ikiwa ni pamoja na kukuza uchumi, kuimarisha usalama wa taifa na kuondosha kwa kiasi kikubwa msuguano wa kikabila nchini Uganda. Katika miaka 90 upinzani dhidi ya utawala wake ulianza kwa kukosolewa kuwa anaendesha Uganda kiimla, huku upinzani mkubwa ukitoka kwa Dr. Kizza Besigye wa chama cha FDC ambaye mara nyingi aliukosoa utawala Museveni kwa kubinya demokrasia na kufuja chaguzi mbalimbali zilizofanyika katika taifa hilo la Afrika Mashariki.
Kumbuka kwamba nchi yetu tangu tupate uhuru hatujapata hata kiongozi mmoja ambaye ameteuliwa na wananchi na kupewa madaraka ili awezi kuwatumikia kama wanavyotaka. Kila kiongozi amechukua madaraka kutumia nguvu ya silaha na hawatumikie wananchi kutokana na matakwa ya wananchi. Tumepinga matukio ya uchaguzi na tukaenda mahakamani, mahakama kuu ya nchi na mahakama vile, wote hakimu wa mahakama kuu bila kujitenganisha wakasema uchaguzi sio wa haki. Kwa hivyo uwezo ukasema kwamba kwa kuwa kuna uchaguzi mara baada ya miaka 5, hivyo basi wananchi wana sauti yao inasikika. Hivyo basi unakuta department zote za serikali zinakuwa ni department zinazotii kiongozi ambaye sio kiongozi wa kidemokrasia. Mabadiliko nayategemea kutokana na wananchi. Wananchi wakiwa na uwezo wa kukatalia mienendo na mipango ya tume kama hilo, wanawezi wakakatalia matukio yake na kulazimisha mabadiliko yawepo. Kwa hivyo matumaini yangu iko hasa kwenye wananchi, sio kwenye tume za serikali. Ugombea wangu sio ugombea wa kiti cha rais. Hata ingawa tunapitia kugombea kiti cha rais, lakini Struggle hii inahusu zaidi ya kiti, inahusu uwezo wa watu, haki za watu, kuwa na uwezo wa kuamulia nchi na kumiliki serikali yao.
Hata na hivyo, katika chaguzi hizo zilizofanyika nchini Uganda, Rais Yoweri Kaguta Museveni amezitaja kufanyika kwa huru na haki, na pale waangalizi walipotilia shaka aliwaambia hawaielewi Uganda kama yeye anavyoielewa.
Tulikuwa tunataka kuwahi au wafanya fujo kuwawahi, na ndio sababu polisi iliwazuia. Sasa uchaguzi umekwisha, na sehemu nyingine walikuwa wanataka kufanya fujo, pamoja na kuwazuia, tunaongea vile vile na wale vijana ambao wanataka kutumia. Kwa hiyo mipango yao tumeivunja, basi tunawaacha, hatuna shida nao nyingine. Au waangalizi hawajui mambo yetu. Askari walikuwa wengi kwa sababu tulikuwa tunapata hiyo. Kwa mfano, kwa nini mtu ambaye anasimamia urais anakwenda kuvamia nyumba ya polisi? Ulimuona wakati Besigye alikamatwa, alikuwa amekwenda kuvamia nyumba ya polisi. Wewe unataka kuwa rais alafu unavamia nyumba ya serikali? Kama kuna shida, kwa nini hutumie vyombo vya serikali? Kwa nini huende kwenye koti, kwenye mahakama? Kwa nini unakwenda unavamia? Sasa watu wakiwa na fikra kama hizo, sisi hatuwezi kuruhusu hiyo. Na sidhani kama hiyo hata Ulaya inakubalika. Mtu anakwenda anavamia nyumba ya serikali. Hizo opposition ya hapa sio kama za Ulaya. Hawajawiva kisiasa. Kwa hiyo kama usiwe mwangalifu wanaweza kuleta fujo kabisa, na sisi hatuwezi kukubali hiyo.
Kwa sasa Museveni mwenye umri wa miaka 76 amefanikiwa kubadilisha kipengele cha umri katika katiba ya Uganda na anatazamiwa kurejea tena ulingoni mwaka 2021, na sasa upinzani mkubwa ukitazamiwa kutoka kwa Robert Kyagulanyi maarufu kama Bobi Wine kutoka chama cha National Unity Platform.
Watu wa Uganda wanataka kuwa free. Sisi tuko watu wa Uganda, sisi wote, ukikuwa kwenye side yetu ama kwenye side ya Museveni amna noma, lakini sisi wote tunataka kuwa free, mambo yetu ya kuwa free, tunataka kuwa free kwenye nchi yetu. You don't have to be sponsored to want freedom. Tunataka freedom. Mambo zangu na za watu wa Uganda wote, tunataka kuwa free. As simple as that.
Na watu wa Uganda waliamua kwamba mzee aendelee amalize kazi yake. Kwani hivi kugeuza sheria, kugeuza kwa sababu kuna mambo katika parliament yaliyowekwa katika constitution kwamba miaka fulani, kwamba vitu fulani. Kwa nini viligeuzwa? Ni kusudi tupate nafasi ya kumuongeza mzee. Ni kweli, sio mtu mwingine, ni mzee. Najua sana sana watu wajue kwamba hii constitution wanaongea sana, tunaigeuza kwa sababu ya mtu mmoja. Ni kweli mtu mmoja huyu, wananchi wa Uganda waliamua hivyo kwamba wacha tugeuze, tumuongeze miaka kusudi amalize kazi yake. Kitu chenyewe wana Uganda wameshindwa kupata rais mwingine anayeweza kutenda venye Museveni anatenda. Uganda tunataka mtu mmoja rais. Watu wengi wana akili, tuna maprofesa, tuna kila hali ya akili hapa Uganda, lakini tunapenda rais mmoja. Ni vile kama an example, ni kama wakina mama sisi, mabwana ni wengi, lakini unachagua mmoja. Kwani hii siasa ya Afrika, wacha tuone kwa nini Afrika siasa yetu ina shida. Sisi tunataka kufanya siasa kama wenye walieifanya. Hatutaki kufanya siasa vile nchi yetu ina mambo na shida na kadhalika zao kama nchi, kusudi tukifanya siasa ilingane na sisi.
Bobi Wine ambaye ni mbunge wa Kyadondo amepitia misukosuko mikubwa katika harakati zake za kumpinga Museveni, ambapo mara kadhaa alipigwa na maafisa polisi na hata kuzuiliwa katika gereza tofauti nchini Uganda. Mnamo mwaka 2018 mamia ya Waganda waishio nchini Uingereza waliingia majiani kushinikiza utawala wa Museveni kumwachia kutoka kizuizini Bobi Wine.
Nimekuja nchi karibu sasa miaka 7. Nimetoka kwa jeshi ya Museveni. Mimi nilikuwa mpiganaji kutoka miaka 82. Mpigana na Museveni, tumekuja hapa Kampala, tumekomboa Uganda, tumekuwa wanajeshi wake, lakini nimemuona iko tofauti. Ana mambo ya kilugha na watu ambao wake wale ambao wanafanya katikati pamoja na yeye ni watu ambao kabila yake wote. Sisi Waganda wote, mimi natoka kwa Uganda, mimi natoka Uganda, ni Muganda. Sasa kabila yetu yote hawapewe chewe kwenye jeshi, wanafukuzwa kwenye jeshi, wengine wamepumzishwa bila kulipa pension au tumemchoka kwamba watu wote wamekwisha siba mambo ya Museveni.
Bobi Wine ambaye anapata uungwaji mkubwa miongoni mwa vijana ambao wanataka kuona mwisho wa miongo mitatu mamlakani ya Yoweri Kaguta Museveni, lakini haijabainika wazi ni kwa namna gani atafuzu ndoto zake hizo kutokana na mizizi aliyochimbia Museveni kuanzia jeshini.
Wananchi wa Uganda wenyewe wana demokrasi, wana kila miaka 5 tuna vote rais, lakini wale wa opposition shida yao ni moja tu, wanapiganisha rais. Rais sio yenye hana kura ya kuwapa, badala ya kwenda kutafuta kura katika wananchi wa Uganda, hao wanapiganisha Rais Museveni. Sasa watu wanaona tu ni vita vya mtu mmoja, Rais Museveni, na wale wenye wanampinga. Wangekuwa wanakwenda chini kwa wananchi, waeleze vile watawaongoza, waombe kula, labda NRM ingekuwa imechoka. Lakini wenye kuwapinga hawajui cha kufanya. Kazi yao ni kupiganisha tu mdomo, kupiganisha Rais Museveni. Sasa ataendelea kuwatawala kwa sababu watu wanaona vile Museveni anafanya, wanashukuru kazi zake. Wenyewe wakitaka kumtoa, nao wamtoeshe vifanyo, sio mdomo tu. Politics za Afrika ni mdomo. Wangekuwa wanafanya vitendo, kungekuwa kugeuzanya urais kila muda. Lakini mambo yao tu ni kuongea kwamba huyu rais amekaa miaka mingi. Sasa wafanye vitendo vya kumtoa basi. Museveni wakati alienda msituni hakukuwa na chochote, alikuwa tu na mguu wake na mkono wake. Alipigana hadi akatoa rais, wote walikuwepo. Sasa wao wenyewe wanampiganisha na mdomo. Mzee alianzaje? Alianza na pesa gani? Sasa alianza tu na siasa na vitendo, au wafanye vitendo? Kwa sababu hapa Uganda sisi hatutaki, tumechoka maneno bila kazi. Mzee bado ana nguvu, kwa sababu mzee anatutunza tu kama mzee president wa nchi. Sisi wananchi ndio tunafanya economy, sisi wananchi ndio tunasimamia economy ya nchi. Rais Museveni kazi yake ni kutulinda na mawazo yake mazuri na upendo wa nchi yake. Akili bado anayo. Kama watu wanasema hana akili, watuonyeshe nchi yoyote Afrika, kwani hawa watu compare waseme hii nchi kwa sababu wanageuza sana presidents au mambo yao wanaenda vizuri. Hata Ulaya wana shida. Shida sio rahisi, shida ni usalama wa nchi na kuongoza watu, kuwafundisha vile watajenga nchi na matunzo ya nchi. Lakini kugeuza geuza rais zote utageuza, haitaongeza economy. Wenyewe wale wenye wanatujitolea. Kwanza ona mzee Besigye alikuwa ndani ya chama, afanye accountability, chama likifanyia nini? Besigye mjisha mtu atoke atuonyeshe accountability. Miaka alimaliza kwa chama, vitendo gani? Huyu Bobi Wine mvuta bangi atoke atuonyeshe.
Naam, lakini hilo halijathibitishwa BJ kwamba anavuta bangi. Hayo ni maoni yako.
Kama naona kama mimi nikiongea hivyo na mimi nadanganya, tuna mahakama, wacha nichukue kwa mahakama, mimi nitoke nitoe ushahidi. Sisi tunasema wazi, sisi ni Waganda, hatuna chenye tunaogopa. Hii ni nchi yetu. Mimi ni mpiganaji, niliona shida makati ya msituni, kwani sina chenye naweza kuogopa. Tunamjua ni mtoto wetu, yeye ni mvuta bangi. Kama aliwacha jana, lakini juzi alivuta. Watu wachie nchi Uganda, ni nchi yetu, tutajitatulia mambo yetu. Sisi ni wakina mama wa nchi hii. Tumepoteza watoto wetu, Tumepoteza wazazi wetu, kila mtu alime shamba yake. Sisi tutalima shamba ya Uganda. Na sana sana tumelima Uganda, sisi tunalima Somalia, tumelima Kongo, tunalima hata shamba za wengine. Sasa sijui kwani watashukuru namna gani. Mzee tunampenda na anarudi 2021. Hata kufanya kura ni kupoteza muda. Sisi tumemaliza kupiga kura kwa mawazo yetu.
Ijapokuwa siasa zitabiriki, lakini wachambuzi wa masuala ya kisiasa wanabashiri kuwa wingu la Museveni litaendelea kusalia siku nyingi katika anga la Uganda.
Wakati umefika, si lazima ushindwe. Inaweza fika mahali ukajua hakuna mtu akunishinda hapa, lakini nitoke tu. Vile alivyotoka Nyerere, kuna mtu angemshinda Nyerere?
Awadhi Rashid, makala Kiriri cha Siasa, Arusha One Radio.